CSS ni kifupi cha Cascading Style Sheet, na CSS ni language ambayo inatumika kustyle element za HTML. Ya kama una element za HTML na unataka kuziwekea manjonjo, styles mbalimbali, uguse color, uguse si border, si uweke nini, transitions, vitu kama hivyo, unahitaji kutumia CSS, na ndicho tutakachojifunza katika hii section. Sasa CSS, kuna vitu vitatu ambavyo ukivijua hivyo utakuwa na safari ambayo ni rahisi kidogo katika CSS. Unaona? Kitu cha kwanza ni ili uweze kufanya CSS, ku declare tuseme au kuiandika CSS ikawa ni valid rule, unaona, ikawa ni sheria ambayo kweli ni valid kabisa. Kuna vitu vitatu unatakiwa uvispecify. Cha kwanza unatakiwa uspecify element. Unaona? Je, una style element gani? Unatakiwa ujue jinsi ya kuspecify hiyo element. Na hapo kwenye kuspecify element huwa tuna specify element name yenyewe au tunatumia kitu kinaitwa class au tunatumia ID. Unaona? Kwa hiyo tunaweza tukaselect vitu hivyo vitatu. Of course kuna variation ya hivyo vitu, lakini basically ni vitu vitatu hivyo. Yeah. Ukisha specify element, unatakiwa specify property sasa. Unataka ku style kitu gani kwenye hiyo element? Unaona? Unataka ku style kitu gani? Je, umeselect title, unataka kuspecify nini sasa? Unataka kustyle labda ni color au kama ni font size, si ndio? Au unataka kuspecify labda kwamba mtu akiweka mouse pale juu ya hiyo title kitu gani kifanyike, unaona? Kwa hiyo unataka kuspecify property gani katika hicho kitu ulichokiselect. Hicho ni kitu cha pili kuselect, unaona? Kuspecify. Yeah. Kwa kitu cha tatu na cha mwisho, ukishasema bwana nataka ni style heading, na kwenye heading nataka ni style color. Sasa unatakiwa uspecify value. Kitu cha tatu ni value. Unaona? Kitu cha tatu ni value. Kwa hiyo kama ni color unaweza kusema red, si ndio? Hiyo ni value ambayo ni valid kwenye color. Yeah. Kwa hiyo property mbalimbali zina value mbalimbali. Kama unataka kuspecify margin, maana yake utaspecify labda in terms of pixels au ni em values, unaona? Yeah. Au rm values, ni wewe sasa hapo. Yeah. Kwa hiyo vitu vitatu vya msingi ndio hivyo vya kuviweka kichwani, kwamba lazima tu specify element, lazima tu specify property, lazima tu specify value. Unaona? Yeah. Yeah, kwa hiyo tukivijua hivyo vitu vitatu vya msingi, basi tunaweza safari yetu ya CSS itakuwa ni rahisi sana. Yeah. Kwa hiyo katika video zinazofuata tutaingia ndani ya CSS na kujua sasa jinsi ya kuzitumia hizo sheria zilizopo kwenye CSS kustyle HTML. Tutaanza na jinsi ya kuinclude CSS kwenye HTML page.